Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa Sabikha TV kwa ajili ya kufuatilia vipindi mbalimbali vitakavyokuwa vinaendelea kurushwa katika televisheni yako hii ya Sabikha Online TV, na hasa leo tutazungumzia kipindi kinachozungumzia masala ya ni nani ambaye anayelazimika kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni nani ambaye anayelazimika kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na kipindi hiki itakuwa nikikuletea mimi mpendwa wako Sheikh Ali Muhammad Kitengu, nitakuwa nikikuletea mada hizi moja baada ya nyingine. Endelea kukaa hapo na kutazama chaneli yako hii pendwa. Hawa wanaokusudiwa hapa ni wakina nani ambao wanalazimika kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yajibu saum ala kulli muslimi. Kwanza inapasa saumu, inalazimika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani juu ya kila Muislamu. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mtu anayelazimika kufunga awe ni Muislamu, ndio kufunga kwake lazima, ala kulli muslim. Lakini balighin, aliyebaleghe, yani maana yake mtu mzima, si mtoto mdogo. Kwa hiyo utapata hapa mtu wa pili, mtu ambaye anayetakiwa kufunga ni mtu aliyekamilisha masharti. Kwanza ni Muislamu, pili amebalighe, ni mtu mzima, si mtoto mdogo. Tukisema Muislamu, kinyume chake asiyekuwa Muislamu hakuna ulazima wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini aliye Muislamu analazimika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Muislamu wa aina gani? Ni Muislamu yule mwenye sifa ya kuwa kwanza amebalighi, lakini pili aqilin, mwenye akili timamu. Manake hapo anatoka yule ambaye mwandawazimu. Kwa hiyo mwendawazimu yeye au ambaye aliyeharibikiwa na akili, huyu katika masala ya somu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuwajibishwa somu. Lakini sifa yake ambayo ya nne, Muislamu kwanza ana akili timamu, pili amebalighi, tatu lakini mutiqi lisawmi, mwenye kuweza kufunga. Mwenye kuweza kufunga. Tukisema mwenye kuweza kufunga kuna design mbili. Kuna mutiqi lisawmi hissan wa mutiqi lisawmi shar'an. Kuna mwenye kuweza kufunga kidhahiri na kisheria. Maanake mwenye kuweza kufunga kidhahiri na mwenye kuweza kufunga kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu yupo ambaye ana uwezo wa kufunga kwa dhahiri yake, lakini sheria inamkataza na inamziwia yeye asifunge, ambao tutakuja kuwaeleza. Lakini kwa dondoo fupi ni kwamba ambaye anayekatazwa na sheria ijapokuwa dhahiri yake inamruhusu ni yule ambaye yeye mwanamama anapokuwa katika ada zake za kawaida za kimwezi, huyu yeye katika masala ya kufunga sheria ndio imemziwia. Hata kama atasema mimi mbona kukaa na njaa naweza, kujiziwia na kiu naweza, lakini sheria inamwambia hapana, kwa hali yako hiyo ya kuwa upo katika ada zako za mwezi huruhusiwi kufunga kwa mujibu wa sheria. Lakini kama akiwa katika hali ya nifasi pia, huyu pia haruhusiwi kufunga na hana uwezo wa kufunga kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hapa tunazungumzia kwamba awe anaweza kisheria. Lakini pia kuna mwingine anakuwa hawezi kwa mujibu wa dhahiri, hata kama sheria imemruhusu, kama vile mgonjwa, huyu hawezi kufunga kwa mujibu wa dhahiri yake. Kikongwe anashindwa kufunga kwa mujibu wa dhahiri yake, hata kama sheria inamruhusu. Kama unaweza kujitutumua, haya funga, sheria inamruhusu, lakini dhahiri yake inamziwia. Akikaa mpaka saa 4 hali inakuwa mbaya, basi huyu ana taratibu zake, hajalazimishwa kufunga, bali amewekewa taratibu zake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo huyu anayelazimika kufunga Tumetaja kwanza awe Muislamu, pili awe amebalighi, sio mtoto mdogo. Tatu, awe ana akili timamu na wasio mwenda wazimu. Nne, anao uwezo wa kufunga kidhahiri na kisheria. Tano, asiwe msafiri, maana yake awe muqimin, mkazi wa mji, sio msafiri. Ama yule msafiri aje alazimishwe, sio wajibu kufunga kwa mujibu wa zile safari za kisheria kwa masafa ya kisheria, yani safari za kisheria kwa masafa ya kisheria, sio zile safari ambayo mtu katoka hapa kaenda hapo tu, kapanda gari ya shilingi 500 kashuka, sio safari hizo. Ni kwa mujibu wa safari kwanza za kisheria, lakini pia zenye umbali wa kisheria. Kama si msafiri, kufunga kwake ni lazima, na kama ni msafiri kuna taratibu zake ambazo zitaelezwa. Lakini pia awe anasiha, mwenye afya, ana afya inayomruhusu yeye kufunga. Kwa hiyo mtu akikamilisha haya analazimika kufunga. Kwa hiyo mtu atakayesema bwana, mimi nina dharura siwezi kufunga, nina dharura, lazima tumtafute katika haya tuliyoyataja. Ina maana akikosekana, ina maana dharura yake hiyo si dharura ya msingi. Tunamtazama katika dharura ya kwanza. Je, kwa sababu dini yake sio Muislamu? Kama ni Muislamu, tunakwenda kwenye jambo la pili. Je, anazo akili timamu? Ndiyo, kama anazo akili timamu, maana yake hapo dharura inamkataa. Si ana akili timamu, sio mwendo wazimu. Tunakwenda kuangalia jambo lingine. Je, amebaligh au mtoto mdogo? Kama ni mtu baligh, mtu mzima, basi dharura pia inamkataa. Lakini tunakwenda kuangalia dharura nyingine. Je, huyu anao uwezo wa kufunga kwa mujibu wa dhahiri na kwa mujibu wa sheria? Kama uwezo upo wa kufunga kwa mujibu wa dhahiri na kwa mujibu wa sheria, dharura inamkataa. Lakini pia tunakwenda kutazama tena kwamba kinachomziwia yeye kutofunga kwa udhuru anaousema, je, afya yake ni mgogoro? Kama ana afya timamu, dharura inamkataa. Lakini pia tunakwenda kutazama pia huyu anayesema mimi sifungi kwa sababu na dharura, tunakwenda kutazama kwani msafiri ana dharura ya safari? Hapana, hana dharura ya safari. Kama ndivyo hivyo, basi pia dharura inamkataa. Akikosa hivi vyote, dharura zikiwa nje ya haya niliyoyasema hapa, maana yake ni kwamba sio dharura kwa mujibu wa sheria, na huyo kama ataacha kufunga kwa namna yake nyingine, ambapo katika mafungu ya dharura yoyote miongoni mwa hizi nilizozitaja hakuna, basi huyo mtu anaingia katika makosa makubwa ya kupata dhambi na anakiuka sheria na wajibu wake anauacha. Kwa hivyo basi, wewe Muislamu ambaye tayari una vigezo vyote vya kufunga, usitengeneze vijisababu vya kuacha kufunga, kwa sababu somu ni jambo la lazima kwako muda wa kuwa umetimiza vigezo vya kisheria. Na endapo utaamua tu kwa makusudi kuacha saumu, maanake unafanya makosa makubwa na ni jambo zito sana katika maisha yako, na unatengeneza chuki kubwa baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, maisha ni mafupi sana. Hizi ibada lazima tuzipupie, na hasa ukipata bahati kufikia mpaka katika msimu wa ibada fulani bado upo na umekutwa katika hali ambayo unaweza kutekeleza ibada hiyo, hiyo ni bahati kubwa. Kwa hiyo lazima ukae katika jambo hilo na uhakikishe kwamba kwa bahati hiyo basi unaitendea kazi. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ali Muhammad Kitengu, nilikuwa nikuleteni mada hizi na tutaendelea kupeana kadiri ya siku zitakapokuwa zikiendelea, tukiwa tunapeana masala mbalimbali yanayohusu Ramadhani. Endelea kufuatilia chaneli yako hii ya Sabikha TV Ili ufaidike na vipindi mbalimbali ambavyo vinavyoendelea kurushwa katika chaneli yako hii pendwa Sabikha Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.